Karibu sana mpenzi mtazamaji wa Sports Package, usisahau kusubscribe, kuview na kushare ili uweze kukaribia yetu kwa taarifa zaidi. Hivi leo kunako Sports Package, taarifa zilizotufikia hivi sasa ni kwamba klabu ya Yanga imemalizana na fulbeki matata kwelikweli wa kushoto raia wa Kongo, na katibu mkuu wa FC Lupopo Donati Mulongoi amethibitisha juu ya mashabiki wa timu hiyo kuandamana na kuwa wakali baada ya kusikia Chadrack Boka ataondoka mwishoni mwa msimu, lakini akasema klabu yao itazingatia maono yao. Amesema mashabiki wanapenda wachezaji wao hasa wakiwa wanafanya vizuri kuwa wakali. Kama hivi tunawaelewa hapa Lupopo, mmoja wa wachezaji wetu bora ni Boka. Kila timu ya hapa inatamani kuwa na beki kama huyu. Bado hatujamuuza Boka, ni mchezaji wetu. Kama hataondoka tutamwongezea mkataba mrefu, lakini kama timu inayomtaka itafika kwenye pesa tunayotaka tutafanya uamuzi, lakini pia tutatafuta beki mzuri wa kuziba nafasi yake. Yanga inamtaka na rais wa timu hiyo Engineer Hersi Said alikwenda pale nchini DRC Congo kuzungumza na uongozi wa timu yake ili kujua namna gani wa kupata saini yake. Haikuchukua muda, mabosi wa Lupopo walifika Dar es Salaam kukutana na wenzao wa Yanga katika kikao ambacho hawakufikia mwafaka ndani ya saa 7 kwa dau la kumpata mchezaji huyo lilikuwa kubwa. Kutokana na hilo, mabosi hao walipeana muda ili kutafakari kama wakongomani hao watashuka dau na au Yanga watalipa dola 100,000 kwa ajili ya mchezaji huyo anayetajwa kutakiwa na Yanga ile kurithi nafasi ya mkongomani mwenzake Joyce Lomalisa Mutambala. Huyo ni Chadrack Boka, moja kati ya mabeki bora na wa kisasa hapa barani Afrika. Young Africans wapo hatua za mwisho kuweza kukamilisha usajili wa mchezaji huyo. Ni kusitu usisahau kusubscribe, kuview na kushare uweze kukaribia tu kwa taarifa zaidi.